Tupo na mwenyekiti wa mtaa wa Matindigani ambaye yeye analifahamu tukio hili kwa kinaga ubaga. Sasa mwenyekiti, hebu tuambie leo ndio siku ambayo mama ambaye alituhumiwa kutoka kimapenzi na mtoto wake wa kumzaa amepumzishwa kwa amani.
Mimi kwa majina naitwa Amos Pima Chibago, mwenyekiti mtaa Matindigani. Swala kama hili bana la mama kutembea na mtoto ni kweli lilitokea na nilizungumza siku ya kwanza ile, na leo nasubutu kusema hilo na nitaongea sana. Kitendo kile sio kizuri kwenye jamii, kwenye jamii zetu kile kitendo hakifai kabisa. Na zamani vitu kama hivi vilikuwa maamuzi yake yalikuwa ni magumu, makali sana. Nafikiri ndio maana vilikuwa vitu kama vile havitokei sana. Lakini sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa vingi, jambo lolote likitokea lazima Watanzania wanapaswa kulijua, jamii kwa ujumla wanapaswa kulijua. Lakini wote kwa pamoja tunatakiwa tulikemee vitu vya namna hii visijitokeze sana. Sababu kubwa ninavyoiona kwenye hili, mtu anaweza akasema kujitoa fahamu, mimi naona sana watu ulevi wa pombe kupitiliza.
Naam mwenyekiti, sasa kwa yule mtizamaji ambaye anakutizama kwa hivi sasa, unaweza kutuambia labda marehemu alifia wapi? Umeona, tupate picha halisi kutoka kwako.
Asante. Mimi maelezo niliyopata, marehemu alikuwa kabla hajafa alikuwa mahabusu. Asubuhi wakaamka wakaona hajisikii vizuri, wakabeba wakapeleka Mawenzi. Kwa hiyo mauti ulimpatia Mawenzi kwa maelezo niliyopata kutoka polisi.
Sasa mwenyekiti, kwa kumalizia, utashirikiana vipi na hii familia ili iweze basi kuwa salama, kwa sababu imekuwa katika kamzozo fulani hivi?
Moja, nimesema hata pale kanisani, nimesema hata sasa hivi hapo nyumbani kwa wafiwa, sisi kama viongozi kwa muda huu tunapaswa familia hii tukae nao karibu kwanza. Na hata jana polisi, mimi ndio niliyeomba kama inawezekana yule kijana ambaye anatuhumiwa kutembea na mama yake aje ashuhudie kumzika mama yake. Lakini polisi walinishauri vizuri na nikawaelewa. Walisema haitawezekana. Wakanipa na sababu kwanza kwamba kijana yule mpaka sasa hivi kwanza hajui kwamba mama yake alishafariki mpaka sasa hivi. Cha pili, wakimwachia kwa hofu yake yeye anaweza kajiua, anaweza kaua mtu mwingine, yani anaweza akaja kazuru hata ndugu zake. Lakini wakaniambia yote kwa yote, jamii ya eneo hili wanaweza wakamzuru yule kijana. Kwa hiyo mimi niwaache kwanza yule kijana wakae naye, wanamweka kwanza vizuri kisaikolojia, hatima baadaye watakuja wao watatuweka sisi viongozi na familia tuone na huyu kijana anafanyiwa nini. Kama ni magereza ataenda, kama ni kuachiliwa akakae sehemu nyingine tofauti na hapa atafanya hivyo. Yaani busara itaonekana ifanyike, busara itumike namna gani.
Naitwa Idi Selemani Nguku, jina lingine maarufu Baba Tishi. Mimi ni jirani yake na marehemu. Kisa cha leo kilichotokea, tulienda Mawenzi kuchukua mwili wa marehemu. Baada ya kutoka mochwali, tukapakia gari kwenye pickup double cabin ya Mheshimiwa Diwani Juma Raibu. Pale pale ikakata funguo kwenye switch. Tukatoka hapo tukasukuma, tukamwomba, tukaja naye mpaka hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani kwake akakataa kabisa kwenda makaburini. Tukabadilisha kwenye gari, gari kataa kuwaka. Mimi nikachukua hatua kwa sababu ni jirani yangu, nikamwomba jirani, jirani, tumekosea nini leo? Tuna siku ya tatu tunashughulikia swala lako la mazishi, mbona unatulia kwenda kuhifadhi kwenye nyumba yako ya mwisho? Tunakuomba bwana tustiri na sisi tuweze kupata furaha kwako. Naomba nakupakia kwenye hii gari yangu ya Batishi, naomba tunaenda makaburini. Nafikiri hapo ndio kisa kilichotokea kikubwa, na tukakubaliana na tukapata tatizo. Tumeenda kanisani, tumetoka kanisani, tumekuja hapa, tumerudisha mwili na watoto tumerudisha hapa.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza na mwili tu, mwisho wa siku mambo yote yakafunguka.
Kila kitu kikakaa sawa, kwa sababu hatuna chuki naye, ni jirani yetu mzuri, wala tulikuwa na amani naye.
Lakini mwanzo kabisa kuna fununu zinasema ya kwamba eti Mawenzi kule mtoto wa marehemu alikuwa kwenye hilo gari hilo pickup. Mwisho wa siku ndio hapo ndio mtiti ulipoanzia kwamba aligoma, yani gari ikakataa kuwaka, lakini yeye alivyoshuka tu akaenda kupanda kwenye bajaji, basi gari ikawaka. Hili nalo likoje?
Ni kweli kabisa, mtoto wake wa kike anaitwa Neema. Huyo huyo ndio alivyoshukwa akaambiwa ingia kwenye bajaji, gari ikawaka hapo hapo. Sasa tuelewe kwamba mama amechukia sana, tuomba tu kila kitu kiishi vizuri, watu wawe na amani. Ya kwake ashafika, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri wazazi hawana ugomvi na watoto, watoto ndio wanakuwa na ugomvi na wazazi. Lakini sidhani kwamba kuna tatizo lingine zaidi ya hapo. Nafikiri tatizo mama amechukia ni kupelekwa polisi. Nafikiri kile kilichomuua tena na pressure juu yake. Siku ya Jumatatu, siku kama ya leo, tulikuwa tuko pale wote. Nafikiri wewe binti ulikuweko eh? Wakati mnamuoji pale, nilichosikia kauli tu alichosema, mimi kama mtoto hapa alipomtoa ndio amemrudisha hapa, mimi naomba nife. Ndio kauli aliyotamka. Sikuweza kuongea naye jambo lingine siku hiyo tumpanda kale.
Kwa ni kweli alijiapiza kwamba kama ametembea na mtoto wake basi afe.
Yaani nilikomtoa kama mmemrudisha hapa hapa, mimi naomba nife. Ndio kauli ambayo tulikuwa wote siku ile.
Unatoa ushauri gani kwa hii familia? Kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna mtafaruku na hivi sasa mama hayupo. Wao kama ndugu unawashauri nini ili mwisho wa siku ule undugu usiweze kupotea, wawe kitu kimoja?
Mimi nashukuru hapa tulipo tumeshaongea majirani, baadhi ya majirani wawili watatu, kwamba hii familia huwaga tuishike pamoja kwanza, hao watoto tujue kwamba nyumba isije kakosekana mtu ambaye atakuwa na msimamo na familia, na kama kulikuwa kuna kitu kingine kinauzwa hapo na kuzoea vijana kuzoea hapo, tulikomeshe zoezi hili ili hao watoto wapangile katika familia bora, ili watoke hatua hii kwenda hatua nyingine.